Shalom ndugu zangu, shetani ni dini gani? Basi katika utafiti wangu nilifunua kitabu kinachoitwa Kitabu cha Asili ya Majini, ukurasa ule wa 20. Kitabu hiki ni kitabu cha Kiislamu. Basi paliandikwa hivi: ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Kitabu hiki kikanipa kidogo utata. Inakuwa kwaje kikiri ya kwamba shetani ni Muislamu? Na kama shetani ana dini, anamuomba nani? Na lengo iweje? Maana tunajua ya kwamba shetani alishalaaniwa. Mwanadamu anamuomba Mungu ili amwepushe na shetani. Je, shetani anavyokuwa Muislamu anamuomba Mungu ili amwepushe na nini? Ndipo nikajiuliza, au ndio sababu ya kwamba majina mengi ya majini ni ya Kiislamu, kwa sababu shetani ni ndugu wa Waislamu? Basi nikaamua kufungua kitabu cha Ukweli Mwaminifu, juzuu ya kwanza na ya pili, hadisi namba 74 ukurasa wa 42 inasema, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamjia mmoja wenu shetani katika sala, basi anapuliza, anampuliza katika matako yake. Basi yule mtu inamjia fikra ya kuwa umemtoka upepo, kwenye mabano kajamba, naye kumtoka. Basi akiona hali hiyo asiondoke kwenye sala mpaka asikie sauti ya kumtoka huo upepo au aunuse harufu yake. Kitabu cha Ukweli Mwaminifu, juzuu ya kwanza na ya pili, hadisi namba 74 ukurasa wa 42. Ndugu zangu, je, upo tayari kuungana dini moja na shetani? Basi nakushauri, baada ya kupata ujumbe huu, njoo kwa Yesu. Muamini Yesu leo. Tafuta nabii wake wa kweli duniani. Ubatizwe, uanze kumtumikia, ufike mbinguni. Maana shetani yu katika Uislamu. Nawapenda sana. Shalom. Usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe ili na wengine wajifunze. Injili isonge mbele. Amen.